Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani kwamba siku zote unapokwenda kwenye ibada usiondoke hivyo. Haleluya. Fungua Biblia yako kitabu cha Mithali sura ya 4. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Mithali sura ya 4. Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Kuna watu wanalinda nywele, wamama wanapenda nywele. Hata akilala analala amefunga na nylon vizuri, nywele zake zisiingie nini? Uchafu. Na hata gharama kubwa wanatumia kutengeneza nini? Nywele, au uongo? Sasa Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote. Haisemi linda nywele zako, ila ni vizuri ukiwa msafi na ukiwa na nywele nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa inasema linda nini? Moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kwa maana ndani ya moyo anasema zinatoka chemichemi za uzima. Ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumesikia maneno mazuri ya mama askofu kwamba vitu vya muhimu ambavyo mwanamke akiwa navyo kanisa alifi linaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa mwanamke ambaye moyo wake umeharibika, hata akiomba maombi yake ni ya uchungu, hayanaga majibu. Hata kama amesota kiasi gani, Mungu hawezi kumhudumia moyo wenye majeraha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako. Kama unataka kuona uzima kwenye huduma yako, kwenye maisha yako, kwa watoto wako, lazima ulinde nini? Moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno hili Mungu alileta kwangu wakati nilikuwa nimepata taarifa hizi, alileta kwangu kwa nguvu. Na kuna namna alinifundisha namna ambavyo ndani ya kanisa letu kuna watu wengi au wachache mioyo yao ukiangalia uielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Haleluya. Mungu anakaa moyoni au anakaa wapi? Mungu anakaa kwenye moyo wa nani? Wa mwanadamu. Ukiangalia kitabu cha Isaya 66, fungua Biblia kitabu cha Isaya 66 kuanzia mstari wa pili, wewe utasoma kuanzia mstari wa kwanza baadaye. Biblia inasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Mwenye roho iliyofanyaje? Pondeka. Anasema atetemekae asikiapo neno langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mkono wa Bwana ndio umefanya vitu vyote vikapata kuonekana. Lakini kuna mtu ambaye ndiye Mungu huwa anamwangalia. Mtu mnyonge mwenye roho iliyopondeka, atetemekae anapolisikia neno la Mungu anatetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wamama ni walinzi. Kwa nini ni walinzi? Ni waombaji. Huduma yote ambayo inaanza utakuta wamama. Ukitafuta vikundi vya maombi unakuta wamama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini angalia namna ambavyo ukisoma hapa anasema hivi. Huu mstari wa kwanza anasema, Bwana asema hivi, mbinguni ni kiti changu cha enzi na duniani ni mahali pangu pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali pa namna gani? Elewa, Mungu anataka ajengewe mahali pa kupumzika, mahali pa kukaa. Si kila mtu anaingia kanisani ana Mungu ndani yake. Ndio maana moyo unaweza ukawa ni chumba ambacho kinahifadhi kumbukumbu. Yale matukio ambayo unakutana nayo wakati mwingine unaweza ukawa unahifadhi wapi? Moyoni mwako. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako. Unajua kuna mtu unaweza ukamwona, au mama unaweza ukamwona anaomba, analia. Hujawahi kuona mtu analia, unasema Roho Mtakatifu amemshukia. Sio kweli. Sio kweli. Si kila unamuona analia, analia kwa sababu moyo wake unamtaka Mungu. Siku moja mama mmoja kwenye mkutano mkubwa akaonekana analia sana. Saa wale wahudumu wakamfuata kwa sababu wanakusanya watu wa ushuhuda. Wakamwambia, mama, tuambie Mungu amekutendea nini ili tuandike tukupe nafasi ya kutoa ushuhuda. Yule mama unajua alisema nini? Alisema, babangu acha tu, beberu wangu, beberu wangu, beberu wangu. Kumbe yule mama alikuwa anafuga beberu. Yule beberu akalogwa akadondoka akafa. Kwa hiyo ana uchungu kwa sababu amefiwa na beberu wake. Ndio maana kwa nini wamama ni walinzi? Muda mwingi wa kwao ni wa kukaa kwenye maombi. Kukaa kwenye nini? Kwenye maombi na kutafuta kuilisha roho yake neno la nani? La Mungu. Kama neno ndani yako hakuna maneno ya Mungu, amna. Zaburi ya 119 mstari wa 11, kama sijakosea, mtumishi wa Mungu Daudi anasema hivi. Zaburi 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwamba ndani ya moyo wa mwanadamu lazima kuwepo na neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini angalia leo, unaweza ukakuta wamama wengi wameweka maneno mengi ndani ya mioyo, wameweka watu wengi ndani ya mioyo yao. Lakini Mungu anasema linda sana nini? Moyo wako, maana hapo ndipo unaweza kumfanyia Mungu ibada ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Maana maisha na utumishi huu ambao tunao una mapito. Sema mapito. Sema majaribu. Majaribu yamewekwa kwa sababu yetu. Majaribu ni mitihani. Kila mtu anajaribu lake. Ili Mungu akuinue lazima atakupeleka shuleni. Na shule inategemea wewe ni wa darasa, ndio maana hatufanani. Kuna mtu wa darasa la 7, kuna mtu wa chuo kikuu. Si sawa eh? Kuna wa darasa la pili na kuna ambaye hajasoma kabisa. Kwa hiyo hatuwezi kufaa. Kwa saa ya majaribu yanapokuja kwako mama, yanaweza akawa ni majaribu ya kukosa nguo. Una mavazi. Lakini unaweza ukashindwa huo mtihani wa kuvumilia kukosa mavazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashindwa. Saa hiyo Mungu hataki ukaazime nguo. Kuna wakati mimi nilipookoka sikuwa na namna ya kupata hela kabisa, nilifungwa. Adui alinifunga sana. Nilikuwa nachukua rangi ya kiatu, rangi ya nyumba ile nyeusi ya kupaka kwenye magrili. Nikitoka kwenye zege, ile zege ilikuwa ina tabia ya kula kiatu. Kwa hiyo siachi kwenda kanisani, usiku naamka napaka ile rangi na brush namna hii. Alafu asubuhi naenda kanisani. Lakini leo kuna wamama, siku moja nilikuwa nasikia mama mmoja tunafuatilia hajaja kanisani kwa sababu hajanunuliwa nguo mpya na mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajanunuliwa nguo Mpya. Sasa angalia moyo wa mwanamke ukiharibika, na ni mlinzi, ni mwana maombi, anaomba maombi gani? Anaomba maombi ya namna gani? Maana moyo umeharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo yako mambo ambayo kama mwanamke, kama mama unaweza ukakutana nayo, lakini Mungu anataka ulinde nini? Moyo wako usiharibike. Ndio maana unaona mtu anaweza akachakaa, lakini kwa sababu aliulinda moyo wake, baadaye unaanza kumuona huyo mtu anaanza kustawi, anaanza kupendeza. Watu wanasema ni Bwana Mungu amemtoa mbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifungua Biblia kitabu cha Samueli wa kwanza, unamuona mwanamke anaitwa Ana. Ana aliolewa na Elkana. Kwenye nyumba yao waliolewa walikuwa wanawake wawili, Penina na Ana. Samueli wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini Ana tatizo lake, Biblia inasema Mungu alikuwa amemfunga tumbo lake. Mungu alikuwa amefunga nini? Tumbo lake. Kwa hiyo mwenzake alikuwa anamsimanga, anafanya anachojua yeye. Lakini Biblia inaonesha namna ambavyo mme wa Ana alimpenda sana Ana. Lakini Ana hakurizika. Hakufanyaje? Hakurizika. Alimuonesha upendo, lakini Ana hakurizika. Lakini leo mama wengi wamerizika na maisha walionayo na viwango vya kiroho walionayo. Ndio maana leo makanisani ukienda unaweza ukaona watu ni wakame, wamama ni wakame. Sio wewe lakini. Karizika na hali alionayo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini Biblia inasema Ana akaumimina moyo wake mbele za nani? Za Bwana. Mpaka kuna wakati mme wake anamwambia hata lini utakunywa divai? Ana alionekana kama mlevi, maana saa zote midomo yake ilionekana kucheza, akimwambia Mungu, angalia teso nililonalo. Kwa hiyo moyo wake unaimba kwa Mungu, nipe mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mara nyingi sana Mungu anataka moyo wako kama mwanamke umimine mbele za Mungu, sio kwa wanadamu. Sio kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sio kwa nani? Sio kwa wanadamu. Wanadamu rahisi kumweleza shida yako, unamwambia jana tumelala njaa, mume wangu siku hizi haleti chakula, anakusikia anakuambia alafu mwisho anakuambia oh bana tafadhali kweli sina. Lakini umeshamzalilisha mpaka mume wako, umejizalilisha mwenyewe. Alafu anakuambia sina. Mwanamke ilikuwa anasema ni mlinzi, ni waombaji. Ukisoma Isaya 62, fungua kitabu cha Isaya 62 kuanzia mstari wa 6. Kuanzia mstari wa 6 anasema, nimewaweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoifanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa safi duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema enyi mwenye kumkumbusha nani? Bwana. Lakini anasema amewaweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, kanisa. Amewaweka walinzi juu ya nini? Kanisa. Sasa hawa walinzi ndio wa kujilinda ili mioyo yao isiharibike, maana ikiharibika wananyamazaga.
Hawaendelei. Hata wakiomba wanaomba sema vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wamama wengi sana Mungu aliwawekea huduma. Wengine ni waonaji, wengine ni manabii, ndio maana unaona wanatabiri kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vita yao sio ndogo. Sio ndogo. Vitu wanavyovibeba si vidogo. Si vidogo. Unaweza mkakuta mama ni muombaji, anaomba na Mungu anajifunua kusema naye. Ngoja nikupe mfano wa mama mmoja. Yeye ni nabii ambaye nilimfahamu muda mrefu. Na Mungu amempa huduma ya unabii, anapeleka ujumbe na anapewa ujumbe wa kweli na Mungu. Lakini ukienda nyumbani kwake, siku moja nilienda nyumbani kwake, nilipofika nikakuta madirisha yote yamepasuliwa. Na nikapasua, kijana yake ndio amepasua. Kichwa yake, kichwa kama kimefetuka. Lakini yule mama ni nabii. Sasa jiulize, anawezaje akawa ni nabii halafu Mungu akaruhusu mambo ya namna hiyo? Hapo shetani anachotafuta ule moyo wa ule mama ili aukamate. Maana anajua namna ambavyo yule ni silaha ya Mungu kuharibu kazi za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nikamwona mama mwingine ni mchungaji, ukienda nyumbani kwake, mume wake ana jiko lake na yeye ana jiko lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwambia baba mmeamkaje, yule baba anasema niulize mimi nimeamkaje, usiniulize tumeamkaje, maana niko nyumbani kwangu mwenyewe. Lakini yule mama ni pastor, watoto wake wanamtukana, aliwazaa wanamtukana tukana. Niambia huduma ya yule mama, kama asipoulinda moyo wake wakati anaomba, anaomba maombi ya namna gani? Watoto wanamtukana matusi ya nguoni. Lakini mchungaji, wanasema mchungaji gani wewe? Wanamtukana waziwazi mbele ya watu. Sasa Biblia inasema, anasema enyi wenye kumkumbusha Bwana, yawezekana wewe ni mama, yako mambo ambayo unakutana nayo, watu wanauliza maswali, umeokoka kweli? Una Mungu kweli? Lakini yote haya, hii ni silaha ambayo shetani anatumia ili aharibu mioyo ya waombaji. Wale walinzi ambao Mungu amewaweka wakate tamaa. Ndio maana ukiangalia vizuri waombaji wengi waangalie. Waombaji wengi. Kwa nini wanakuja wanafungwa? Wanafika mahali wanakata tamaa, moyo unaumia. Moyo unakuwa na majeraha. Mtu mwenye majeraha moyoni, mtu mwenye majeraha, mwenye uchungu, akianza kuomba anakumbuka makofi ya mume wake, anakumbuka matusi ya mume wake, hawezi kujaa nguvu ya Mungu. Ni mlango wa shetani kuja na kuingiza vitu vyake. Ndio maana kuokoka sio rahisi. Sio kila mama yuko kanisani ameokoka. Siku moja mama mmoja alikuwa anakuja kanisani kwangu na alitaka kunikamata. Alikuwa anataka kuniteka. Akawa anakuja hajajua kwamba Mungu ameshanisaidia, nikaelewa nguvu alionayo. Ukikaa naye anasema Mungu akaniambia, yani ni kama Mungu anaongea naye sana kuliko mimi. Nikajua. Na baadaye akafika mahali akawa anaenda analewa, anakunywa pombe, halafu anakuja kanisani. Nikanyamaza kimya. Anasema mchungaji gani yule, hata jana nilimeenda nimelewa hajaniona. Unaona moyo ulivyoharibika eh? Kumbe wakati mwingine unaweza ukaenda kanisani lakini pastor ana taarifa zako, ila kwa sababu amepewa kukulea anatulia. Si mlezi, anatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya wa mama. Usinyamaze, haijalishi kuna jambo gani ambalo ni gumu sana unalipitia. Lakini unaomba na unaona mbingu zinafunguka, lakini unaangalia wale watoto hawabadiliki. Kuna vitu havibadiliki. Na kuambia iko saa inakuja. Nilikuwa nafuatilia mara nyingi, angalia ujumbe ambao Mungu aliweka ndani ya mtumishi wa Mungu wa mwaka huu, kwamba ni mwaka wa kufutwa nini? Machozi. Hivi mama aliyeharibika moyo wake atafutwa machozi na nani? Na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe itikia, maana sio wewe, kwani wewe umeharibika? Haleluya. Hujaharibika ndo maana uko hapa. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa hawa anasema nimewaweka walinzi juu ya kuta zako, Yerusalemu. Wamewekwa walinzi. Hawa walinzi ni wamama. Ndio maana vijana wakitaka kuoa au kuolewa, utasikia anasema ngoja nikamwambie mwenyekiti wa kina mama. Kile kikundi cha kina mama wanaomba kuhakikisha kama ni Mungu kweli. Lakini leo makanisani, vijana kanisani wanaolewa na wapagani, watu ambao hawajaokoka. Halafu ndio maana ndoa zinaharibika. Na wengine wanakuja makanisani kama kijana anakuja kwa siri, kumbe akishapata mke basi. Kwa nini? Wale walinzi hawapo, hawajakaa kwenye nafasi zao. Maana laiti wangekaa kwenye nafasi zao, wale vijana wangepona. Wangepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako wewe ni mlinzi. Ni mlinzi. Na ndio maana wakati unaomba siku zote unaliombea kanisa, unamwombea mtumishi wa Mungu, unaombea nyumba yako. Usiwe mtu wa kukata tamaa. Haleluya. Usikate tamaa. Unaomba kwa ajili ya watoto wako, usikate nini? Tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno Yesu aliwahi kuwaambia wanafunzi wake. Kitabu cha Luka sura ya 18. Anawaambia imewapasa kumuomba Mungu siku zote pasipo kufanyaje? Kukata nini? Tamaa. Kumbe muombaji anaweza akakata tamaa kabla hajajibiwa, kakata tamaa. Ndio maana Daniel wakati anaomba, na kwa sababu hakukata tamaa, akawa anaomba, anaona ujumbe, malaika anakuja anamwambia Daniel, mtu upendwaye sana, fahamu neno hili. Toka siku ya kwanza ulipotia nini? Ulipotia ufahamu, maneno yako yalifanyaje? Yalisikiwa. Ndio akaanza kupewa message kwamba mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Kumbe kuna ufalme wa Uajemi, kuna wafalme wa anga. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hawa waombaji, hawa walinzi, ziko sifa ambazo wanatakiwa kuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwamba kumbe unaweza ukapingwa yale maombi ambayo unayaomba. Sasa kama Daniel alidhibitiwa wakamzuia, lakini ilikuwa ni kwa sababu hakukata nini? Tamaa. Alikuwa kwenye mwendelezo wa kuomba akimhitaji Mungu aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana waombaji wengine, kuna waombaji wa upande wa pili ambaye huwa wanaomba vibaya. Unajua kuna maombi mabaya eh? Unajua kuna maombi mabaya. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako kuna maombi mabaya. Kuna maombi mabaya ambayo Mungu hataki mtu aombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako maombi mabaya. Ndio yale nimesema, yale ya kuomba ukiwa na uchungu, ukiwa umewajaza watu moyoni mwako. Umewajaza. Sasa mama wa kanisa letu la Grace, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kanisa la Grace kuna neema ya Mungu, lakini kuna watu wamekataa neema iliyoko Grace. Wewe unajuaga hiyo? Ninasema ili ukifika nyumbani unapeleka ujumbe. Kuna watu wamekataa neema iliyoko wapi? Grace. Hawaitaki. Wanaombea wengine mabaya. Wanaombea wengine nini? Mabaya. Wanawawazia wengine. Sasa huko kwenye kanisa la Grace alafu unawaza mabaya juu ya kanisa lililoko ndani ya Grace. Kwa sababu mimi sio kiongozi mkuu wa kanisa la Grace, Naongea tu kidogo kidogo ile mbali mbali, yale ambayo Mungu alikuwa ananisaidia kunifundisha. Ndio maana baadhi ya makanisa hayakui. Haya yamedumaa, yanaendelea kudumaa. Kwa nini? Mioyo yao haiko Grace. Mimi nimekuwa mwangalizi, unaenda kwenye tawi unauliza hili ni kanisa la Grace? Hili ni kanisa la Grace? Ni ajabu sana. Nilienda kwenye tawi moja la kanisa la Grace, tukakuta mlango uko wazi vile. Tukaambiwa hapa mlango haufungwi ili mtu yeyote anataka kuja kuomba aingie kuomba, hata mchawi. Niliumia moyo wangu sana. Mlango wa kanisa haufungwi, unaachwa vile. Tukauliza, wakasema tunaacha wazi ili akitokea muombaji akija aingie aombe. Hivi kanisani kwenu kila muombaji anakuja kuomba? Sinasema ili kama wako hapa wakabadilisha huo mtindo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanasema hapa tuna chumba, mtu yeyote akitaka kuja kuomba tunampa chumba aombe. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Mungu alikuwa anaongea na mimi wakati nilipokuwa napewa taarifa hii. Kuna nguvu nilikuwa napambana nayo na ya watu wa namna hiyo. Na wakati napambana nao wananiambia hautaenda kufundisha kwenye hilo kongamano. Niliumwa kuanzia ile siku nilipokuwa naongea, baba askofu amenijulisha, sikuwa na uwezo wa kuamka. Nilikaa karibia siku 6 siwezi kutembea. Ukiniona nilikuja jana hapa, Mungu yupo. Mungu yupo. Wanawaombea wengine mabaya, lakini wako Grace na hawataki kuondoka, wako wamekaa wamerelax. Kama ni viongozi unaona wanawaombea mauti. Niliwahi kusikia kanisa moja wanaomba, halafu wanataja majina ya makanisa, wanawaua, halafu wanachukua na sadaka, wanatuma mpaka wajumbe wanakuja kanisani, wanachukua na udongo, halafu wanakwenda wanatoa sadaka ya kuwazika. Sasa Mungu alikuwa ananisemesha juu ya makundi mawili yaliyoko ndani ya kanisa la Grace. Kuna kundi ambalo mioyo yao ni mizuri sana, na kuna kundi lingine ambalo limeharibika, lina mawazo mabaya, mioyo yao imeharibika. Kumbuka moyo ni sehemu ambayo Mungu anakaa. Moyo ukishaharibika, siku moja baba askofu Mungu alikuwa anamtumia, alifundisha juu ya uchawi. Nisikilize vizuri. Akafundisha aina ya uchawi. Asante Roho Mtakatifu ananikumbusha. Aina ya uchawi unaokaa wapi? Moyoni. Uchawi wa wapi? Wa moyoni. Na alikuwa anasema huo ni mbaya sana, kwamba huyo mtu unaweza ukakaa naye lakini anakufeka. Kwa hiyo nakuambia hivi, baba askofu alinipigia siku ya Jumatatu. Nimemaliza ibada, nikalala kitandani. Nilikuwa nasikia moto unawaka. Nikawa naungua. Nasikia kuungua. Nikamwambia Mungu, mbona naungua? Akaniambia, si unajua mtumishi wangu pia nilimpitisha kwenye moto. Nikawa nasema hii ni nini Mungu wangu? Niliumwa. Nikawa namwambia Mungu nisaidie. Lakini roho yangu ina furaha. Nasikia furaha. Nilikuwa nasikia furaha. Ila nilikuwa naumwa, lakini nasikia furaha. Sasa wale wenye mioyo mibaya, Roho Mtakatifu akawa ananifundisha juu yao namna ambavyo wanaomba vibaya, wananena mabaya. Watu wengine hata wewe fikiri kanisa la Grace, mtu anasema ngoja nikaabudu, niende mahali fulani. Yaani atoke, yaani wewe una mateso, unaona mahali kuna msaada, alafu ukienda huyo mtu hajakuambia uje. Hajakuambia uje. Unaanza kumwombea huyo mtu mabaya. Unaanza kushindana naye. Nilisema nitanena maneno haya kwa sababu Mungu ameniruhusu nitayasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndani ya Grace, ndani ya kanisa la nini? La Grace, kuna vitu vingine ambavyo haviko nini? Haviko sawa, haviko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hey, haviko sawa. Sisi wakati mwingine tunawaambia Tunawaelekeza watu. Unajua hatufanani. Ndio maana nilikuambia sasa ile elimu zetu hazifanani. Shule zetu hazifanani. Ukienda hospitalini kuna hospitali ya rufaa. Ukipelekwa Kaloleni wanakurufaa uende Mount Meru. Mount Meru wakikushindwa wanakurufaa uende wapi? KCMC. Saa zingine tunawaombea watu kanisani mapepo hayaishi. Unamwambia tafuta nauli, nenda kule kwa baba askofu. Ukienda kule utakutana na Mungu kule, atafanyaje? Wengine tunawaambia nenda, Mungu ametupaka mpaka manabii, nenda kule Ngaramtoni kwa laki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna watu wakisikia watu wanaelekeza watu kwenda huko. Hey. Na wako Grace. Wanatamani kuua. Haleluya. Wangapi wako hapa wa namna hiyo? Hawajaja eh? Haleluya. Wana Grace wa mama. Maneno haya nasema kwenu ili mnapokwenda kuomba, kama hiyo roho iko kanisani kwenu, mkaifute. Mkafanyaje? Mkaifute kama iko kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kuwaombea watumishi wengine vibaya. Siku moja wakati natembea tu natoka kwenye huduma, niko na mchungaji mwenzangu. Wakati natembea naye akaniambia, Pastor Alex, unajua wanasema mikono yako ina mapepo. Mikono yako ina nini? Ina mapepo. Ukiwawekea watu mikono ndio maana wanalipuka nini? Mapepo. Wao ndio wanasema hivyo. Nani anasema hivyo? Wenzake. Ndio maana kuna watu wengi unawaona wanataka neema ya Mungu ndani ya Grace lakini hawaipati. Kwa nini hawaipati? Hawako Grace. Lakini tuko nao. Wewe una ni maneno magumu lakini nakuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa walinzi Mungu anataka wasiharibike, ili wanapoingia kuomba wanaomba katika roho. Katika nini? Katika roho. Siku moja nilikuwa naona kanisani vita vya manabii. Mungu akiwainua manabii wakianza kutabiri kanisani, wanaanza kupigwa. Unasikia wanapigwa na waume zao, wanazuiwa kuja kanisani. Nikawa nalia sana. Natembea nikiwa nalia. Nasema Mungu, kwa nini hawa ni watumishi wako wanapigwa namna hii? Sasa wakati mwingine unakuja unafuatilia huyo nabii ambaye Mungu amemweka kutabiri kanisani. Mungu anatumia kinywa chake kusema, anasema, Mungu anasema kupitia kinywa chake. Unamwangalia anajichanganya. Anakaa na kila mtu. Yale mambo ambayo Mungu anakuja kusema naye anamwambia kila mtu. Mlinzi, muombaji asemaki kila kitu, akaagi na kila mtu. Lazima atakuwa na nafasi ya kujitenga. Ana muda wake wa kukaa na Mungu. Maana Mungu akianza kutumia kinywa chako amekuamini. Hicho ni chumba amekipata kwako, ameweka makao hapo. Anataka akae hapo, hataki mtu mwingine akae hapo. Sasa unaona Mungu amekuita kama nabii, kama muonaji, lakini hauna utulivu. Hauna nini? Utulivu. Ndio maana kanisani wanakuja wachawi. Wanakuja wachawi kanisani. Makanisa hayakui. Kwa nini hayakui? Wale watu ambao Mungu amewaweka kama waonaji, na 90% wanatoka kwa wamama. Kaangalia wababa wanaotabiri kanisani, kama utawapata wachache, mmoja au wawili. Lakini utakuta wamama ndio wanatabiri kanisani. Wakijaa nguvu ya Mungu, nasikia asema Bwana wa majeshi. Mungu analeta vitu vyake ndani yao. Lakini kama mioyo yao imeharibika, unaona wanavamiwa. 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 Mama uliyekuja leo, nataka nikuambie hivi, usikubali moyo wako ukabeba vitu vingi. Hata kama una mateso ya namna gani, hata kama umezarauliwa kiasi gani, usikubali moyo wako kakamatwa.
Wangapi wanafahamu gari? Tunaona gari. Gari zinaweza likawa zuri sana. Hivi engine ya gari ikiharibika, hata kama rangi yake ni nzuri, na hilo gari linakuwaje? Linakuwa ni la kusukuma. Inafika mahali inasimama pap. Kwa hiyo unateremka, gari linaanza kufanyaje? Kusukumwa. Mama, usikubali kusukumwa. Usikubali yale maombi ambayo mpaka mchungaji apange maombi, wiki hii tutakuwa na maombi ya siku mbili. Wamama waombaji wao wana muda maalum, wana ratiba ambaye Mungu amewapa, ambaye ratiba yao haingiliani na ratiba nyingine. Wakikaa kwenye hiyo ratiba wanajua, wana maelekezo. Mwingine kazi yake anaombea madhabahu, kazi yake ni mlinzi wa madhabahu, yeye anaombea madhabahu, ndio kitu amepewa. Mwingine utaona akiamka, akilala, yani yeye huyo mtumishi hata kama amleteake chochote, kazi yake ni kumwombea. Sasa Mungu mtumie, na moyo wake unampenda, tena anamwazia mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza hiyo ratiba, utaona kile ambacho ulikuwa nacho kikaharibika au kikanyamaza, unashangaa kinaanza kufanyaje? Kinaanza kuibuka. Watu wanaanza kusema na yeye ni nabii, na yeye ni mwonaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuambie, usione madhabahu hivi. Madhabahu ikiwa hivi, kama haina ulinzi inaweza kuharibika. Kama haina watu wa kuiombea inaweza kuharibika. Nakumbuka mwaka mmoja mchungaji wangu alienda chuo cha Biblia. Akiwa chuo cha Biblia, maana mimi nilimpenda sana, nilikuwa namuombea. Wakati yuko chuo cha Biblia, siku moja nikiwa ibadani, tumemaliza ibada, nikaenda nyumbani, nikarudi usiku kanisani, nikaomba. Pap, Mungu akaniletea maono, niko kanisani. Lakini nikashangaa na waona baadhi ya watoto wa washirika wa kanisani wanakimbia kuja kukojolea madhabahuni. Lakini kabla hawajakaribia nilikuwa nakimbia na wapiga teke na watupa huko. Ndio nikajua kumbe madhabahu inachafuliwaga. Kumbe madhabahu inaharibiwaga. Ndio maana wachawi wakienda mahali kanisa wakiliteka wanakaaga madhabahuni. Mchungaji anahitaji watu wa kumuombea, wa kuombea yale maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, kumbuka mwaka jana tulijifunza mwanamke tambua nafasi yako. Kwamba kuna wamama ambao, wanawake ambao nafasi zao ni kuiombea madhabahu. Kwamba hiyo madhabahu unapoiona inadhoofika, inaharibika, ni wewe hujakaa kwenye nini? Kwenye nafasi yako. Umetoka, wewe sio mlinzi, maana mlinzi anakaaga kwenye lindo. Alalagi. Kazi yake ni kukaa kwenye lindo. Nani anakuja ili ashughulike naye? Kwa hiyo naona madhabahu inahitaji ulinzi. Inahitaji ulinzi. Sasa shida inayokuja, baadhi ya watu wanapopataka nafasi ya kuwa na karibu na madhabahu wakaiombea, huwa Mungu ana tabia ya kuanza kumpa huyo mtu siri. Ndio anaanza kusema kwa watu. Anaanza kusema kwa watu. Sema niliona hii, nikaona hii. Nikaona hii, nikaona hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe saa hiyo haujui unayeongea naye ni nani. Unayemwambia siri hiyo anasema, kumbe mimi waga nikienda kuharibu wewe ndio unafuta. Yaani yule unayemhadisia kumbe ndiye anaharibu hiyo nini? Hiyo madhabahu. Ndio maana Mungu anapokusaidia ukawa kwenye sehemu hiyo ya kulinda, kuiombea madhabahu, ni siri yako. Ni siri yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu, na mimi nakuambia mama unayenisikiliza, mimi nilikuwa chokoraa. Mimi niliokoka sikujua kama ningeweza kuokoka. Na aliyesababisha mimi nikaokoka alikuwa ni mama kama wewe. Nilivuta bangi sana. Sana. Halafu nikaanza kuathirika na bangi. Kwa hiyo kichwa changu hiki nilikuwa nasikia kama sindano, nasikia kama kichwa inataka kupasuka. Na pombe nimekunywa sana.
Lakini nilipozidiwa baada ya kutoka Mererani, nikawa siwezi chochote. Mama mmoja alinifuata akaniambia, akanishauri sana, akaniambia si nikupeleke kwenye maombi. Mwanamke, mama. Na kwa sababu sijui alijiconnect kwenye kiasi gani na nguvu ya Mungu, sikukataa. Na tokea hapo ndio ni mimi niliokoka. Haleluya. Ndio niliokoka. Kwa nilipookoka, kitu Mungu alinisaidia, nilimpenda Mungu sana. Halafu mchungaji wangu alikuwa ni mwanamke. Sasa hayupo, ameenda mbinguni. Nikampenda sana. Na aliolewa kwenye boma letu. Nilikuwa nampenda, nilikuwa nafua mpaka magauni yake. Naenda wananishangaa. Wale vijana wa kwenye boma letu wananiona nimekuwa chizi. Kumbe hawajui. Hawajui. Nikampenda sana. Nilikuwa namuombea. Yuko chuo yuko wapi? Lakini namuona madhabahuni. Watu wanajua yuko huko Dodoma anasoma, lakini mimi wakati mwingine nikilala namuona yuko madhabahuni. Alikuwa ni mchungaji kweli wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilimpenda, nilikuwa namuombea. Kwa hiyo kuna vitu vingi Mungu akawa ananisemesha vya kanisa. Maana kitanda changu nilikuja kulala baada ya kupata mke. Nilifanya agano na Mungu nikamwambia ukinipa mke ndio nitakuwa nalala kwenye hichi chumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akanisaidia nikapata mke. Haleluya. Lakini muda mwingi nilikuwa nakwenda kanisani kwenye maombi. Yakitangazwa maombi ya siku tatu kavu, naenda. Siendi kujiombea mimi. Yako mambo ya kanisa tunakwenda kuyaombea. Halafu saa hiyo mimi maisha yangu yameharibika kabisa. Nimekaa Mererani zaidi ya miaka 7, nimerudi nalala chini. Sina kitanda cha kulalia, sina chumba. Lakini moyo wangu nampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa usiku naenda kukesha. Nakimaliza kumwaga maji, nimefanya usafi kanisani, natafuta mahali nakaa, napigwa na baridi. Napigwa na baridi, naomba. Kwa hiyo nikija kutulia, Roho Mtakatifu anaanza kuniletea taarifa za kanisa. Alikuwa ananionyesha mpaka watu wenye mapembe. Unajua wale wenye mapembe wanaopiga wengine? Lakini sijawahi kusimama nayo hata siku moja madhabahuni kusema. Namwambia mchungaji, naomba nikuone baadaye. Ukiona ile nimesema makusudi ile wale watu waache hiyo tabia mbaya. Haleluya. Naenda namwambia mama, namwambia mchungaji nimeona hii na hii na hii. Ananiambia hii ni hii na hii na hii. Tunamalizana naye wawi, tunaondoka. Sasa ukiwa muombaji, ukawa unaombea madhabahu, unaombea kanisa, haitaishia kavu. Ili uweze kuomba vizuri, Mungu atakuwa analeta taarifa. Anakupa kazi ya kufanya. Anakupaje kazi ya kufanya? Anakuletea maono. Anaweza akaleta maono au ndoto. Anaweza akaleta na sauti. Sasa leo kuna wamama hata sauti ya Mungu hawajui kupambanua. Sasa kama wewe ni mama hujui kupambanua sauti ya Mungu, si hatari eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nikalinda. Na kwa sababu Mungu alikuwa ananilinda, kumbe pale kanisani kulikuwa na wachawi. Siku moja akaja nabii mmoja kutoka Kongo. Alipofika, aliponiangalia, akaniambia, Alex, nitakuona baadaye kwa mchungaji. Tulipofika nyumbani kwake akaniambia njoo na mke wako. Akaniambia kwanza, akatupa unabii. Mke wangu alikuwa na changamoto. Akaniambia mtapata mtoto wa kiume. Lakini akaniambia wewe ni mtumishi. Wewe ni mtumishi. Sasa hiyo mimi ni shemasi nafanya kazi kanisani. Lakini aliogopa kunipa ule unabii kanisani kwa sababu aliwaona wauaji. Kanisani kuna kuaga na wauaji. Wanatuliaga hivi. Wanasubiri wasikie ushuhuda wako. Suna wale watu wanashuhudiaga lakini wako juu juu hivi. Ndio maana ukiwa ni mama, Lazima umaanishe kuokoka. Umaanishe kufanyaje? Kuokoka. Ukubali kuokoka. Usiende kujiunga na kanisa. Wamama wengi wengine wanaenda wanajiunga na kanisa kwa siri. Anasema Bwana asifiwe, lakini hajaokoka. Hajabatizwa. Tunaonaga shughuli kwenda kubatiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hey. Na unapokubali kumaanisha kutoka rohoni, unajua Mungu anachokifanya. Wamama mna upendeleo, wamama wana upendeleo. We angalia Yesu alipozaliwa, hata kabla Yesu hajazaliwa, angalia Adam. Mungu anamuumba Adam. Halafu anamwambia, anamwangalia Adam, akamwona Adam ana udhaifu. Akaona hajakamilika. Anamtengeneza, anamwambia, anamtengenezea msaidizi. Ukija kusoma Biblia kitabu cha, unasoma Biblia Agano Jipya, unaona msaidizi anatajwa ni Roho Mtakatifu. Angalia, anatajwa ni Roho Mtakatifu. Angalia upendeleo ambaye wamama wamepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kitabu cha Yeremia sura ile ya 9 mstari wa 17. Angalia Yeremia 9 mstari wa, angalia hapa anasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje. Ili wafanyaje? Waje. Mkawatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzishe machozi na kope zetu zibubujike maji. Angalia, wakaitwa wanawake wenye ustadi. Wana wenye nini? Wenye ustadi, ili waje watuombolezee, ili macho yetu yachuruzishe machozi. Kanisani si rahisi kuona wababa wanalia. Yale maombi ya kuomboleza ili vijana waokoke, wageuke, ili watu wageuke, watoke kwenye njia mbaya. Wako wamama wenye ustadi, wenye uwezo wa kuomboleza kwa ustadi. Wanapoomboleza kwa ustadi, wanapolia huwa vilio vyao vinasikiliza mbinguni. Mungu anasema naenda kubadilisha, naenda kufanya. Lakini wenye nini? Kwa hiyo hayo mambo ya muhimu Mungu anataka wamama tunaporudi makanisani tukayafanye. Sisi ni walinzi, sema sisi ni walinzi. Ukiona huduma inastawi, hata wakati mwingine nimejifunza, nimekuwa kwenye huduma siku chache, lakini nimejifunza. Hata ukienda kwenye maboma, kwenye miji, ukikuta mji mzuri, kuna mwanamke hapa amesimama. Baba anaweza akasema akakohoa vizuri, lakini kuna mama. Wamama ni walezi. Haleluya. Ni walezi. Mungu aliwapa upendeleo wa ajabu. Ndio maana alikuwa anasema hata Mungu anapomuumba mwanadamu wa kwanza alimfanyia msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata leo unavyoona hivi, usije ukajidharau kama mwanamke. Usijidharau. Hata kama unaona umri umesogea, yawezekana kwenye uzao wako Mungu anaenda kuwainua manabii. Haleluya. Usijidharau. Usione umechoka. Hata Sara alikuwa amepitiliza muda, lakini baadaye Mungu alimkumbuka akampa Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usifanyaje? Usijidharau. Usijidharau. Maneno haya yakusaidie saa hii ukiwa hapa. Ukiwa hapa, unajua Mungu ni roho. Mungu ni roho. Ndio maana Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria, alimwambia ukinywa maji nikupayo mimi, utaona kiu tena. Mungu ni roho. Ukiwa hapa haijalishi, inawezekana saa hii, dakika hii Mungu anaweza akafanya mabadiliko kabisa kwenye maisha yako. Ila usipojua unaweza ukapokea tafsiri tofauti. Lakini ukijua ukakaa katika roho, itakuwa kama ya yule mwanamke Msamaria.
Ambaye Yesu anamwambia ukinywa maji nikupayo mimi hutaona kiu tena. Yule mwanamke alishangaa, haya ni maji ya namna gani Yesu anataka anipe? Lakini Yesu alikuwa anaongea katika roho. Alikuwa anazungumza juu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana wewe mwanamke mlinzi, muombaji, mruhusu Roho Mtakatifu siku zote kwenye maisha yako akusaidie. Usiombe maombi yale. Kuna maombi waga ya kupayuka. Wangapi wanajua maombi ya kupayuka? Kuna yale maombi ya kupayuka. Maombi ya kupayuka ni yale maombi ambayo unataka fulani ajue kwamba unamuombea. Yaani siku unataka pastor ajue kwamba unamuombea, siku hiyo unaenda kanisani. Alafu unaomba kwa sauti ili ajue unamuombea. Mafarisayo walikuwa wanafanya hivyo, wanasimama mahali wanafanya hivyo ili watu wajue kwamba wanawaombea. Usiombe maombi ya kupayuka. Hapana. Taomba maombi ya utulivu. Shida ya leo kule milimani kumeharibika. Mimi nilikuwa naendaga milimani, kumeharibika. Hata pale nyumbani kwako ni mlima. Unapotafuta utulivu ukaingia chumbani kwako, ukamwambia, ukafunga mlango, ukatulia, ukajisukumiza mahali, ukamwambia Mungu kuna hii, kuna hii. Ukarudi kesho ukamwambia kuna hii, kuna hii. Ukarudi kesho kutwa ukamwambia, hata nyamaza. Haleluya. Usijidharau. Tuko grace kwenye neema. Haleluya. Tuko kwenye neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kanisa la Grace lenye moto, wachawi wanaogopaga kwenda. Wanasema kule. Nilikuwa nasikia siku moja mtu mmoja wanasema yule baba anaongea, anayauliza mapepo. Kwa hiyo agent ambaye anajielewa huwezi kumkuta anakuja kuabudu Vuka Jordan au kanisa lingine la Grace lenye nini? Lenye moto. Anajua akifika atakamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wamama tukatengeneze moto wapi? Kanisani. Huo moto unatengenezwaje? Kwa kuomba. Kwa kukaa katika hali ya nini? Utakatifu. Hali ya nini? Utakatifu. Kuna kitu kidogo nilikuwa nagusia saa ile, mama yangu, dada yangu iliyoko hapa. Usipende dunia hii. Kuna vitu visikuchanganye kwenye dunia hii. Gauni utakuja kuvaa gauni zuri tu. Utakuja kuvaa gauni zuri. Yawezekana leo unapita mahali unatafuta kwa shida, unaomba, lakini inawezekana wale watoto unayowalea watakuja kununulia gauni zuri. Zuri. Uwe mvumilivu. Kubali kuwa mvumilivu mwanamke. Kubali. Unapokosa kuwa mvumilivu utakamatwa kirahisi. Maana utakuwa omba omba. Na ukishakuwa omba omba, fikiri Mungu ameweka huduma ndani yako, halafu watu wakajua wewe ni muhitaji, watakukamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Watafanyaje? Watakukamata. Uwe mvumilivu. Hajalishi pale kwenye mji wako unaona kuna mambo magumu, wewe endelea kuomba, endelea kumkumbusha Mungu katika hali ya uvumilivu. Tumemwangalia Ana, Ana alikuwa mvumilivu, lakini Mungu baadaye akaja akamsaidia. Akamsaidia. Nywele isikupe shida. Kuna saa utasuka vizuri. Mimi namwangaliaga mke wangu. Tulipoanza huduma, maana sisi hatukuwa tumeajiriwa. Hali yetu ilikuwa ni hivyo ilivyo. Kwenye hali ngumu sana. Saa zingine mke wangu ni mzazi, alafu hata umeme hatuna. Mishumaa umeisha. Alafu haujui utapata wapi fedha. Lakini sio kwamba sisi hatuna ndugu. Kwenye boma letu kuna watu wenye uwezo, wengine wamejenga mpaka magorofa. Lakini tumeokoka. Tumebeba agano la Mungu. Tunapiga hesabu tunaendaje kumdhalilisha Yesu juu ya watu ambao hawamtaki Yesu tulionaye. Halafu tunaenda kuwaambia tunalala njaa. Tulikuwa tunakubali kulala njaa. Tunalala njaa. Mke wangu tunaenda naye mahali, namwambia usiazime nguo.
Siazime. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu akikuletea niambie. Akiletewa tunaweka pembeni, tunatulia, tunamsikiliza Mungu, tunatafuta mtu tunampa. Tuliteseka. Lakini leo hatuteseki tena. Leo hatuteseki tena. Kabisa hatuteseki tena. Mungu amefanya njia. Haleluya. Haleluya. Lazima mwanamke ujiheshimu. Unapotembea jiheshimu. Tena wewe ambaye umeokoka, unapojiheshimu itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Si kila madhabahu ya kwenda kuabudu. Maana kuna wamama wajanja, anaweza akawa kanisani amesubiri Mungu amjibie kitu chake, lakini akiona haijajibiwa chap anachomoka anaenda hivi. Utaenda kuvamiwa. Utaenda kufanyaje? Kuvamiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa tu angalizo hilo, jilinde. Uwe mvumilivu, kaa kwenye ile madhabahu Mungu amekuweka. Maana umethibitisha Mungu amekuweka hapo, kaa hapo. Muombee huyo mchungaji, subiri Mungu atakuja kutokea. Atakuja kufanya. Maana Mungu ana wakati wake wa kuja. Mungu hajagi wakati wako, anakuja wakati wake. Haleluya. Ukitaka Mungu aje wakati wako, utachelewa sana. Hatakuja wakati wako. Hatakuja saa ambaye amekusudia yeye. Ndio maana ukifungua moyo wako ukamruhusu Mungu, anaweza hata saa hii akaja. Maana saa ya wokovu ni saa hii. Ni sasa hivi. Ni sasa hivi. Usitamani dunia. Usitamani dunia. We muangalie mke wa Anania. Muangalie mke wa Anania. Namna walivyoua huduma yao. Walivyoua nini? Huduma yao. Leo kuna wamama wanaua huduma yao. Wamama wachungaji wako leo hapa. Wamama wachungaji, naomba tupunge mkono namna hii. Wamama wachungaji, tuwapigie makofi. Haleluya. Wamama wachungaji, mwe walinzi kwa waume zenu. Natembea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wamama wachungaji ni walinzi wa huduma. Tena hasa kwa mchungaji. Ukiona mama mchungaji akai na mchungaji, hiyo huduma ni rahisi kufa. Yaani haina guarantee, itakufa dakika yoyote. Maagenti wataua dakika yoyote. Kama mama wachungaji wako hapa mnanisikiliza. Ukiona baba anawaombea watu mwenyewe ofisini, hiyo huduma rahisi kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Nataka wamama hapa tunapomwabudu Mungu tumruhusu Mungu na nguvu zake. Kama kuna vitu vilikuwa vimeharibika kwako, ndio saa ya kutengeneza. Haleluya. Saa ya kufanyaje? Ya kutengeneza. Tumruhusu Mungu. Kuna nyumba Mungu anataka umjengee kwenye moyo wako. Daudi anamwambia Mungu, nirejeshe furaha ya wokovu. Kuna furaha ya nini? Ya wokovu. Unaomba, unasikia unabubujika, unanena kwa lugha. Unasikia unacheka. Sio unasikia unalia, wakati mwingine unasikia uchungu, unasikia mambo mabaya, unasikia zile taarifa mbaya ndio zinakuja. Unasikia hasira ya Roho Mtakatifu. Unaona Mungu anakuja kwenye moyo wako. Haleluya. Wamama, usijidharau. Usijidharau. Ninyi ni watumishi wa Bwana. Haleluya. Ni watumishi wa nani? Ndio maana shetani anawawinda kuliko kitu kingine chochote. Ukimkamata mwanamke, umemkamata mwanamume. Umeshamkamata. Ndio maana kwenye bustani ya Eden shetani alijua akamkamata Hawa kwanza. Alijua yule ndio director. Nilikuambia wewe ni engine. Hata engine yenyewe ina mafuta, inatoka mafuta ya kulainisha nini? Wanaweka kwenye magari, wanaweka mafuta kulainisha ile vile vyuma visisagike.
Si unajua kuna mafuta ya kwenye vyuma. Sasa sisi tumepewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mafuta. Hata kama umekuwa mkame, mtamani Roho. Roho Mtakatifu ni maji yaliyo hai. Natamani umtamani Roho Mtakatifu, mkumbushe jinsi ulivyokuwa umeokoka mwanzo. Roho Mtakatifu. Kumbuka mwanzo nilikuambia moyo ni wa kulinda sana. Hata mimi nimejifunza sana hapo. Sana. Sana. Siku moja kuna mtu alitaka kunikamata nikiwa kwenye huduma, narudi nyumbani. Mke wangu akaniambia kuna mama amekuja hapa mara nyingi, anasema Mungu ameongea naye, anataka kuongea na wewe. Nikamwambia, nikataka kusita, lakini nikamwambia mwambie aje. Akaja siku ya Jumamosi ambayo kesho yake ni ibada. Akaniambia maono aliyoyaona. Kumbe yale maono hakupewa na Mungu. Ndio maana nimekuambia ili usije ukakamatwa. Unaweza ukakamatwa ukawa unapewa maono na adui. Wakati ananiambia yale maono ni kama maono ya kutaka mimi nifanye naye huduma kanisani. Lakini wakati anaongea na mimi, Roho Mtakatifu akawa ananiambia huyo ni adui. Nikanyamaza kimya, nikamwambia sawa mwanangu, nimekuelewa. Alipoondoka nikamwambia mke wangu tukae mbele za Mungu ili kesho hiyo roho tuijue ni roho ya namna gani. Tukakaa mbele za Mungu usiku, tukamlilia Mungu. Kesho asubuhi tulipoingia ibadani, kwenye ibada zile roho zikalipuka kwenye moyo wa yule mwanamke, zinasema tumekaa kwenye moyo wake, tunamcontrol kama tunavyotaka sisi. Nikasema Mungu nakushukuru uliyenisaidia. Ndio maana nimekuambia linda moyo wako. Yawezekana wewe ni mtumishi mkubwa, lakini adui amekamata moyo wako. Kwa hiyo yanayozaliwa kwako ni mapoza. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Kumbe moyo umebeba uzima wa huduma yako. Moyo ukikamatwa, hata ukiomba huoni upenyo. Hata ukiomba huwezi kupambanua roho. Huwezi kupambanua. Mungu ni roho. Wanaomfahamu Mungu lazima wakae rohoni. Ndio maana waombaji wengi wana vita. Wana vita. Wana vita. Kwa hiyo tunapomwabudu Mungu, kaa rohoni. Mwambie Mungu nimekuja kutengeneza na wewe. Utaona Mungu atakuhudumia. Utaona Mungu atakuganga. Asante Bwana. Jesus.
Yesu nimesogea. Hallelujah. Chini pako Baba. Yani safi.
Ni safi kwa damu
Kwangikwa
ya kuangikwa kwako,
ya kwa
kwa kwako,
mwambie Yesu yakwa
kwa kwako,
mwambie, mwambie
kwa kwako,
ya kwangikwa
kwa kwako,
ya kwangikwa
Nimesogea Bwana. Mwambie ni safi kwa damu yako.
Safi, moyo, safi, moyo. Bwana, yakuangikwa, yakuangikwa, yakuangikwa. Nimesogea.
Yes.
Kitini pako
Ni safi kwa damu.
Ndiyo Bwana. Asante Bwana. Hili ndio kanisa la Grace. Hawa ni walinzi, ni walinzi, ni walinzi, ni walinzi. Unawatazama kwa karibu, unawatazama kwa karibu. Ni vyombo vyako, ni wateule wako, kwa jina la Yesu. Ni watoto wako, ni vyombo vyako hivi Bwana, kwa jina la Yesu vimekuja kwako ili vitengeneze tena, ili viuishe tena. Hawa ni watoto wako, hawa ndio waombaji Bwana. Hawa wakikamatwa, kanisa limekamatwa. Hawa wasipokamatwa, kanisa limestawi. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, hawa ndio waonaji, hawa ndio mitume, hawa ndio manabii, hawa Bwana, hawa Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, vile vilivyouawa, vile vilivyouawa, yale maono yaliyouawa, yale maono, yale maombi yaliyozimwa, wakaachiliwa ukame katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka juu yao, pita sasa Bwana, pita Mfalme, pita kwa jina lako, pita kwa jina lako, pita sasa Bwana, pita Bwana. Sante Roho Mtakatifu. Haijalishi walipelekwa maporini, haijalishi walikatishwa tamaa, haijalishi walikatishwa tamaa, vikauawa walivyokuwa wamebeba. Baba, ni siku yao, hizi ni siku zao, hili ni kongamano lao. Yale maombi yarudi tena, lile bubujiko, ile nguvu ambayo walikuwaga nayo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yale maono, yale macho, yale masikio ya kusikia yaliyokamatwa katika jina la Yesu. Baba, kwa damu yako, Baba, kwa nguvu yako, vita katikati yao, vita katikati yao, vita katikati yao. Ulitengeneze kanisa lako, ulitengeneze. Omba, fungua moyo wako. Chochote kilichofungwa kwenye moyo wako, kataa kile kilichokaa kwenye moyo wako, ile nguvu ambayo inakunyima, inakuvuta, inakuzuia kwenye mambo ya Mungu, kile kilichojaa kwenye moyo wako, kataa. Kataa hicho kitu kilichokamata moyo wako. Kataa, kataa yale mawazo mabaya. Kataa, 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 kataa ile tamaa inayokutesa, iliyokutesa. Kataa, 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 kataa. Mwambie Bwana, nakataa, kataa, Kataa kwa jina la Yesu. Baba, wafungue kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Nguvu yoyote iliyokukamata moyo wako, inayokutesa, imekunyima utulivu, umekosa utulivu. Bwana anataka uwe na utulivu. Yako mambo anataka aseme na wewe, umekosa utulivu. Moyo wako mwambie Bwana, fungua moyo wangu katika jina la Yesu. Baba, pita, pita, fungua hiyo moyo, fungua huo moyo, fungua. Jesus. Endelea kuomba. Liko jambo linatokea saa hii kwako. Endelea kuomba kwa uaminifu. Yawezekana ni mlinzi uliyekamatwa mateka. Kataa kuwa mateka, kataa kuwa mateka. Nguvu yoyote iliyokukamata ukawa mateka kwenye ulimwengu wa roho, ndio maana huwezi kuomba. Kataa hiyo nguvu ya kukamatwa mateka, kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba rudisha, Baba rudisha, Baba rudisha watoto wako, rudisha wale waombaji walioshikiliwa mateka. Baba kamata popote waliposhikiliwa, gereza lolote, nguvu yoyote, tamaa yoyote, uharibifu wowote, uachilie. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya jina la Yesu, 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 kwa nguvu ya damu ya Yesu, navunja, navunja hiyo roho, napiga hiyo roho katika jina la Yesu. Hiyo roho mbaya inayotesa, inayepambana, inayepambana, inayepambana kukuzimisha, napiga hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu ya jina la Yesu. Kila ufalme usiotokana na Mungu unaoshindana na wewe unapigwa kwa mamlaka ya nguvu ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya nguvu ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, fungua utayari wao, ule utayari, ule utayari wa kukaa rohoni, ule utayari Bwana wa kukusikiliza wewe. Rejesha utayari wako juu ya wamama hawa, juu ya wamama hawa, juu ya wamama hawa. Rejesha utayari wao walionyang'anywa utayari, wamenyang'anywa utayari, kila wakitaka kuomba maombi ya kukaa kwenye utulivu ya muda mrefu hawawezi. Katika jina la Yesu, Baba pita, warejeshe utayari, rudisha nguvu yako Baba, achilia nguvu yako ije juu yao. Mwangalie, fungua moyo wako, mwangalie Mungu ukiwa umefunga macho yako. Kuna nguvu ya Mungu itashuka juu yako. Hiyo ikipita hamna wa kuzuia. Hiyo ikipita hamna wa kuzuia. Mwacha apite. Ukishangaa shangaa shauri yako. Kuna mashemasi wako hapa. Wako mashemasi wa mama wako hapa, watakudumia. Wewe umekuja kumtaka Mungu, acha mashemasi wanafanya kazi. Kuna vitu vinarejeshwa kwako ukiwa umekaa mkao. Bwana anapita, yeye ni moto ulao. Unajua anapita, anapita. Ili kongamano la wamama, la wamama, la wamama, mwacha apite akuhudumie kwa jina la Yesu. Baba pita, Baba pita kwa uwezo wa nguvu zako, pita katikati yao. Yes. Hajalishi wamekuvalisha nini, hajalishi ulivaliwa na nini, Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili yako, kwa ajili ya kukuganga, kwa ajili ya kukufungua. Nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, falme uliokamata maisha yako unauawa, waliokuteka wanakuachilia. Kuna waombaji walitekwa kwenye ulimwengu wa roho, umetekwa na mambo mengine, muda wa kuomba hauna. Wewe ni askari mateka, unarudishwa popote walipokushikilia. Nasema msako, malaika nenda, leta hao askari waliokamatwa mateka kwa jina la Yesu, walete, leta, leta, leta kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. Endelea kumruhusu Mungu. Wamama, jiachilie kwa Bwana. Jiachilie kwa Bwana. Jiachilie kwa Bwana. Jiachilie kwa Bwana. Bwana akuponye. Una majeraha. Moyo wako una majeraha. Nataka nikuambie mama yangu, ni wakati wa Mungu kuganga majeraha yako. Majeraha yako yanagangwa na Mungu. Usiwaangalia wanadamu. Muangalie Mungu, anaganga majeraha yako. Anaganga majeraha yako. Una majeraha. Ndio maana moyo wako mzito. Acha Bwana akugange. Acha Bwana akugange. Bwana wagange. Ganga majeraha yao. Wameumizwa na watu wa karibu yao. Bwana, ondoa hilo jeraha. Ondoa hilo jeraha. Ondoa, maana ni mtumishi wako huyo. Hao ni watumishi wako. Waponye Bwana, ili kanisa lako liponye. Lipone katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ita Bwana. Ita Mwokozi. Ita Mfalme. Ita Bwana wa mabwana. Ita Mungu aliye hai. Ita Bwana. Ita Bwana. Ita Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Mruhusu Roho Mtakatifu aendelee. Unasikia kunena kwa lugha katika Roho, endelea kumwacha Roho Mtakatifu ndani yako, aendelee kububujika ndani yako katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Mimi natamani moyo wako umwangalie Mungu. Muangalie Mungu. Uzuri hapa hatujaja kufanya maigizo. Tunatamani Mungu atuhudumie. Kama una sababu ya kukaa, simama juu. Kama una sababu ya kukaa, simama juu. Ila kama una sababu unaweza ukaketi. Lakini kama huna sababu ni vyema ukajitia nguvu, ukajikaza. Ukajikaza. Tukienda kwenye ofisi kule tunataka misaada, tunaweza tukakaa kwenye foleni muda mrefu tukiwa tumesimama. Jikaze kwa sababu Mungu anataka akuhudumie. Mungu anataka akuhudumie. Kwa hiyo mpishe Mungu akuhudumie. Biblia inasema akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Kama huna haja ya kuponywa, unajua hana shida na wewe, anakuacha. Ndio. Baba asante. Baba asante. Mungu asante. Asante kwa ajili ya wamama hawa. Asante kwa ajili ya wamama hawa. Kwa jina la Yesu, naomba waguse tena kwa mara nyingine Bwana. Kuna wanaohitaji kuguswa na wewe. Kuna wanaohitaji kuguswa na wewe Bwana. Yako mambo wamebeba, hawawezi kuyabeba. Yamekuwa mazito kwao, hawajui waende kwa nani. Lakini leo wamekuja kwako. Baba, kesi yao ndio hiyo. Katika jina la Yesu, Baba, ulisema njooni kwangu ninyi mwenye mizigo. Wameleta kwako, wala wajaleta kwa mwanadamu. Baba, angalia huyo wa kwanza, mhudumie sasa. Ana mizigo amebeba, imemlemea. Baba, kwa jina la Yesu, ondoa hiyo mizigo, ondoa juu yake, ondoa sasa. Ondoa hilo tatizo. Ondoa hilo tatizo. Ondoa hicho kifungo. Kifungo cha aibu. Ondoa hicho kifungo cha aibu. Kimekuwa mateso kwake. Kwa jina la Yesu. Ondoa hicho kifungo cha aibu. Kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa Bwana. Ondoa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Ondoa. Ondoa wale watu wanaokuja kwake, aliyekuwa amewaweka moyoni, wanaokuja kushindana naye. Ondoa Bwana, pita, pita, Ondoa vile majitu, yale majitu yanayoshindana nao. Ondoa Bwana. Roho Mtakatifu, inua tu mikono yako juu. Tunamruhusu Roho Mtakatifu. Na wewe mruhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi ndani yako. Mruhusu Roho Mtakatifu. Mruhusu Roho Mtakatifu. Wala usimwekee limiti. Mwache ashuke. Akishuka kuna vitu vinaondoka. Unashangaa unapata nguvu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Waguse wa mama hao. Waguse sasa. Waguse. Waguse. Unaguswa na nguvu ya Mungu. Nasema unaguswa na nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inakugusa. Nguvu ya Mungu inakugusa saa hii. Nguvu ya Mungu inakugusa saa hii. Yes. Nguvu ya Mungu inakugusa saa hii. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Mungu liye hai. Asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa neema yako. Asante Roho Mtakatifu. Unawahudumia watoto wako. Unawajaza na nguvu zako. Unawafungua na macho yao. Unawafungua na macho yao. Unafungua na masikio yao. Unafungua na masikio yao. Unafungua na masikio yao. Wanapata usikivu. Masikio ya kukusikia wewe. Unafungua macho yao. Yale macho yao ya rohoni. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Hatua zao unazifungua Bwana. Asante Mungu mkuu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Mungu mwenye nguvu.